Heshimu mpinzani kwa sababu mpinzani ana timu nzuri na nafikiri mafanikio ndio hayo.
Mechi ijayo sasa fainali ni dhidi ya Yanga. Unawatazamaje Yanga, mtakwenda kuwapiga kama Azam?
Of course Yanga ni timu nzuri, siwezi kusema kwamba nitawapiga kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwa kukutana na Yanga. Mungu atajalia tutapambana ili tuweze kushinda hiyo mechi.
Nadhani ugumu wa mechi ulikuwa wapi? Maanake mmesubiri mpaka hatua ya mikwaju ya penalti.
Ugumu wa mechi, kila mtu alikuwa anamheshimu mwenzake kwa sababu kila timu ni nzuri na imejiandaa kushinda. Kwa hiyo ndio maana ikapelekea mechi ikawa ngumu.
Upande wa Yanga unadhani mchezaji gani ambaye kidogo kwenye nyinyi mnahisi lazima muende kufanyia kazi ili mtakapokutana naye muweze kuchukua ubingwa?
Mimi sidhani kama kuna mchezaji ambaye anaweza kutusumbua. Kikubwa tunaweza kutaka tupambane tuweze kuchukua ubingwa.
Mnaingia fainali sasa na mnakwenda kuonyesha kama mkishinda mtawakilisha nchi. Unazungumziaje nafasi hiyo kama mkipata?
Tunazungumzia vizuri na ndio malengo yetu, tuweze kupambana tuweze kuichukua hiyo nafasi.
Coast mnaonekana mnapata wakati mgumu sana kwenye kufunga, kwenye nafasi ya umaliziaji. Nyuma mnacheza vizuri, katikati mnacheza vizuri, lakini kwenye umaliziaji mnakuwa mna tatizo. Vipi hiyo imekaaje kwa upande wenu?
Kiukweli tunakosa nafasi nyingi kwa sababu tatizo ni umakini. Umakini ni mdogo ndio ambao umepelekea kuweza kukosa nafasi.
Unadhani kwa umakini huu mdogo mtaweza kwenda kupenya dhidi ya Yanga?
Wanahabari, tunaomba mkatishe interview. Hii ni interview kubwa ya makocha.
Ya tuombe.